Mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo jioni hii. Moja kwa moja, mimi naitwa Alimanzu, mtangazaji mwenzangu ambaye anatumia lugha ya ishara ni Damian Evans. Tuanze na taarifa kuu ambayo tumeipa kipaumbele ni kuhusiana na zile sherehe za siku kuu ya Madaraka hii leo ambako zilifanyika katika bustani ya kisasa ya Uhuru, ambapo uhasama baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto umezidi kubainika na kujitokeza peupe kwenye sherehe za Madaraka katika bustani hiyo. Ruto kwa mara ya kwanza alikosa kuhutubia taifa, rais akichukua jukumu la kuhutubia bila mwaliko wa naibu wake kwa mujibu wa itifaki. Na si hayo tu mtazamaji, naibu wa rais alikosa mwaliko kwenye ikulu mapema asubuhi ambapo baraza la mawaziri lilifanya kikao. Mwanahabari Daniel Kariuki alihudhuria sherehe hizi na sasa anaarifu.
Zilikuwa ni sherehe za mwisho za taifa kuongozwa na Rais Uhuru Kenyatta tangu kukabidhiwa ala za uongozi mwaka 2013. Kila Mkenya akiwa tayari kusikia hotuba za viongozi, lakini wasijue ni Rais Kenyatta na rais mwenzake wa Sierra Leone Julius Maada Bio ambao wangehutubia. Kimsingi, kwa kuzingatia itifaki, ni naibu rais ambaye alifaa kumwalika Rais Kenyatta jukwani, ila leo alipewa kisogo. Baada ya kuwatunuku Wakenya kadha wa kadha tuzo mbalimbali, Rais Kenyatta mara moja alianza kuwahutubia Wakenya bila yeyote kutarajia. Hata naibu wake aliyekuwa akisubiri kualikwa kutoa hotuba akiachwa ameduaa, na hali hii uhasama wao ukiongezeka zaidi.
Your Ladyship, the Chief Justice on Martha Koome, all national leaders and leaders from across our entire spectrum.
Wandani wa rais wakidai kuwa ilikuwa ni hali ya kawaida tu Ruto kutohutubia taifa.
The president doesn't need to be invited. He can be able to take over the podium after giving the honors. Why do you think it is so important that he should be invited? Why? Where are the rules? When Moi used to be president, was he being invited by anyone?
Hotuba yake Kenyatta haikukoma kumrushia vijembe vya siasa chini chini naibu wake, akiwajibu wapinzani ambao wamekuwa wakimrushia cheche.
The naysayers have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market.
Let's not single out one person as if he's the only one who is supposed to be given an opportunity in a Madaraka Day celebration. Even the others, even Baba was not given. Even the others, as usually they are given. Because the president and a special guest, and he needed time.
Kando na vijembe, ingawa sio kwa njia ya moja kwa moja, Kenyatta alionekana kumpigia debe Raila Odinga kwa kudai kuwa Kenya yaweza ikapata mwanamke wa kwanza wa hali ya juu uongozini.
If it is the wish of the Kenyan electorate, we have a chance of electing a woman and shattering the glass ceiling by assuming the second highest office in the Republic of Kenya.
Hapo awali naibu rais alijipata mpweke katika eneo la Uhuru Gardens, huku rais akijivinjari kwenye ikulu na kutumbuizwa baada ya kufanya kikao cha mawaziri. Ruto alifika mapema Uhuru Gardens na kusubiri kwa muda kabla ya wageni watarajiwa kufika. Pale ikulu, rais akitoa shukran kwa mawaziri wake ambao amewapongeza kwa kutembea naye safari hii ya miaka 9 na miezi 2 ambayo ameongoza kufikia sasa. Siku 68 kabla ya uchaguzi, kilele cha uhasama wa Uhuruto kimejitokeza na sasa inaonekana ni kila mmoja na avute kwake muhula wao unapotamatika. Daniel Kariuki.
Rais Uhuru Kenyatta ameitetea ama